Wanasema tembea uone mengi. Katika ukuaji wangu aina hii ya mitumbwi, mtazamaji wa Jembe FM, niliona zamani sana na ni kwenye baadhi tu ya mito. Nimefika wilaya ya Kyela kwenye mkoa huu wa Mbeya nakutana na hii surprise ya kuona hii mitumbwi ambapo tumezoea kuona wanaotengeneza ile mitumbwi boti, tunaona wanatengeneza katika mfumo wa mbao, wanaunganisha, wanatengeneza, lakini nimekutana na hawa jamaa zangu, sijui niwaite, sijui yote, sijui wanatumia jina gani vile, lakini wao wanatengeneza kwa mfumo wa tofauti kidogo. Ni mti kama mti unavyouona unakatwa, alafu unaanza kuchongwa mpaka unakuwa ni mtumbwi. Good news, niko naye hapa mmoja ya wataalamu wenyewe hapa. Kiongozi, habari yako bana?
Salama, habari ya kwako?
Mimi namshukuru Mungu. Majina yako nani?
Kwa jina naitwa Alanus Joakim Mwakalua. Natokea wilaya ya Ludewa, mkoa Njombe, kata ya Lumbila, kijiji cha Chanjale.
Aha. Huku umekuja kwa ajili ya kazi ama ndo makazi yako?
Huku nimekuja kwa ajili ya kazi ya kutafuta riziki kwa ajili ya mtumbwi, kwa ajili ya kuvulia samaki. Hasa ni dagaa, mantula, vitui, mbelele na kambale wakubwa wale.
Aha. Au wanavuliwa kwenye ziwa gani? Au kwenye mto gani?
Hao wanavuliwa kwenye ziwa Nyasa, kando kando na ndani ya ziwa Nyasa, mpakani na Malawi ndani na pembeni na kwenye kando kando ya mwambao wa wilaya ya Ludewa, ziwa Nyasa.
Sasa mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Kwa hawa jamaa kumbe wamekutoa Iringa, si ndivyo?
Ndio.
Sasa huko hamna wataalamu mpaka wa kutoa Iringa.
Mimi mtaalamu mwenyewe ambao ni mvuvi mwenyewe na mtaalamu mwenyewe wa kuchonga. Kwa hiyo kazi yangu ni hiyo. Kutokana na uhaba wa serikali ya sasa, kila tukiomba mikopo watu hawatujali, hasa katika wilaya yetu Ludewa. Ni watu wa kusema tu kwamba tutawawezesha, lakini hali mpaka sasa hivi tutafikia tete. Tunashindwa hata kusomesha watoto. Ndio maana tunahangaika kwa ajili ya kuangusha hii miti, kujitoa kusudi watoto wasome, wapate elimu, tuwajenge katika maisha yao.
Sasa nataka nifahamu tofauti wa hii mitumbwi ambayo mnaichonga tu wenyewe mpaka inakamilika, tofauti na ile mitumbwi mingine. Tofauti wake ni ipi?
Tofauti wake sisi tunaichonga bila kutumia misumari. Kwanza kabisa, hatua ya kwanza tunaangalia mti ukisimama, kwamba huu mti nitachongea sehemu gani. Nauzunguka mti na uangalia toka chini mpaka juu, nikisha uona kwamba kwa kuchongea ni huku, kwa kutoboa manake huku kutakuwa chini. Hapo ninaanza shughuli za kukata, nikisha uangusha nitafuatilia sehemu ile ambayo niangalia wakati uko juu. Nikishaangalia basi naanza kuipima urefu, kwamba urefu huu pingili hili tunarushidia hapa. Na vile vile napima mviringo wake wa mtumbwi. Uwezo ukapima urefu bila kujua mviringo wake wa mtumbwi. Ule mviringo unajua kwamba huu mviringo huu kama ni mita 2, unajua kwamba unaweza ukaweka urefu wa mita maximum mita 3.5 au mita 3. Au mita 4 kabisa.
Ile mitumbwi mingine ya kawaida ile ya kutumia misumari na mbao, una yenyewe una ujuzi nayo?
Hiyo sina ujuzi hata kidogo. Ila kuna watu wanatokea Kigoma au wanafika mpaka nyumbani kule wanatengeneza, tunawalipa kwa kutumia mbao, wanaunganisha mbao, na sisi tunaona kama ni kitu kia ajabu sana. Sisi tumezoea mtumbwi ya kuchonga na shoka. Na hiyo sisi tunaona kama ajabu kabisa, maana yake unachukua ubao mmoja unaunganisha na mwingine na mwingine na mwingine, unagonga msumari mpaka inafikia kitu kinaelea, na alafu unashindilia kwa kutumia pamba.
Wewe ulivyoona hiyo matumizi ya hii mitumbwi miwili, mbao ule unatumia misumari na hii, ipi ni bora zaidi?
Ubora inategemeana na sehemu ilipo. Kwa ile ya kutumia misumari inategemeana kwamba sehemu nayo frodo nayo paki kuwe na mchanga, kusiwe na mawe. Kwa mfano kule kwetu kuna mawe mengi, inabidi hii hapa inadumu kuliko ile pale.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe inategemeana na maeneo ambayo mtu unaamua kuitumia, si ndivyo?
Ndio.
Gharama zake zikoje kutengeneza mtumbwi huu mpaka unakamilika?
Huu mtumbwi inategemeana na bei ya mwenye mti. Huu mti kwa mfano huu nimenunua kwa shilingi 400,000. Nimeuchonga mwenyewe. Ningemwomba mtu angenichongea kwa shilingi 300,000. Hapa baada ya hapa kuusafirisha anachukua gari mpaka Matema, gharama yake ni shilingi 80,000 mpaka 100,000. Mpaka pale natumia tena boti kusafirisha mpaka kufika nyumbani. Pale ni shilingi, pale ni bei nafuu ni kama shilingi 20.
Kwa ujumla naweza mpaka kumaliza mtumbwi kuanzia mti mpaka kumaliza mpaka kuchonga mpaka nikafika nao nyumbani, naweza nikagharimu shilingi milioni 1 au na 100,000.
Aha, kwa hiyo note ni kwamba kumbe wewe umekuja huku unatengeneza alafu unapeleka Iringa.
Napeleka sisi ni mkoa wa Njombe, sio Iringa.
Ah, mkoa wa Njombe, sawa.
Wilaya ya Ludewa, kando kando mwa Ziwa Nyasa, kata ya Lumbila, tarafa ya Mwambao.
Aha. Kwa kumbe Ziwa Nyasa hili linaunganisha Mbeya pamoja na mkoa wa Njombe pia.
Ndio, sisi ndio kata yetu ndio ya mwisho, imepakana na wilaya ya wilaya ya Kyela. Matumizi yetu yote, mahitaji yote tunatumia Kyela. Kwenda Ludewa ni mbali sana sana sana. Karibu naweza kutumia masaa 24 kwa vyombo vya moto, lakini kwa mtumbwi wa kuparaza kasia za kawaida unaweza kutumia hata masaa 36 mpaka ukaione Ludewa mjini.
Kwa hiyo kumbe inakulazimu uje uangalie huku ndo kuna hiyo miti inapatikana, si ndivyo?
Ndio, nije ni survey, nikishapata nalipa, nikishalipa basi naenda kujiandaa kutafuta vitu vyombo vya kuchongea. Nikisha jiandaa nakuja naangusha nachonga narudi nyumbani.
Aha. Kuona kuwa umekwepa gharama kama shilingi ngapi?
Gharama kama nimechonga mwenyewe nitakuwa nimekwepa gharama kama ya shilingi 400,000 hivi. Kama 700,000 itakuwa nimeitumia mwenyewe, lakini nitakuwa nimeikwepa.
Okay. Hii mitumbwi hii ambayo mnachonga hii ambayo itumii misumari inadumu kwa muda gani tofauti na ile mingine ambao?
Kwa kweli kwa mtumbwi kama hii msamdele inaweza ikatumia kwa muda wa miaka 8 mpaka 7 kulingana na hali ya mti kama umekomaa kiasi gani. Nyingine inaweza ikawa inakuwa mkubwa lakini imetumia miaka michache, inaweza ikatumia miaka 5. Lakini ikiwa mkubwa na umetumia miaka mingi kama miaka 20 30, unaweza kutumia miaka 8 mpaka 10 bado unatumia.
Aha. Ile ambayo tunatumia kwa misumari ya kuunganisha ile inadumu kwa muda gani?
Ile ya msumari ya kuunganisha ile tunaita sisi kule tunaita ngalawa. Zile inaweza inategemea, inabidi utunzaji wa hali ya juu. Maanake ukiweka kwenye jua kwenye foroza, likipiga foroza kwa muda wa siku 3 4, ile pamba inaoza, inaanza kuvuja, inabidi uwe imara sana kuishindilia shindilia mara kwa mara. Lakini tofauti na hii hata kwenye jua ipige jua namna gani, hii haizuriki.
Aha. Okay, sawa. Sasa ni lazima kuna miti maalum kwa ajili ya kuchongea hii mitumbwi ama unaweza ukatumia hata baadhi ya miti mingine ikiwa mikubwa tu?
Sana sana tunayohitaji sana hii sisi ambaye ni mti migumu ni msamdele, mvule kama umepatikana, lakini mvule kwa vibali maalum cha serikali unaweza kwa nani ukapata. Kuna mininga kama kule nyumbani inabidi ukate kwa mali asili na uilipie, kisha ilipia ndipo nani unaruhusiwa kuchonga. Na hata hivi hii hapa nikitoka nayo hapa nikifika nyumbani lazima nimuone mali asili anakuja na nimwambie kwamba mtumbwi wangu hapa, anakuja anaandikisha namba na ulipia 20,000 kila mtumbwi mmoja kwa mwaka.
Okay. Sawa. Natamani angalau nipate picha kidogo hali halisi ya Ziwa Nyasa. Kama wewe ni mvuvi vile ambavyo umesema unavua kule, nataka hali ya uvuvi ikoje kwenye Ziwa Nyasa?
Kwa kweli hali ya uvuvi kwa sisi walala hoi ni hali ngumu kwa sasa hivi. Maana sasa hivi kuna maboti, uwezo wa maboti hatuna. Sasa hivi samaki wanapatikana ndani kilindini. Kwa hiyo sisi wa pembeni huku kipato ni cha chini sana. Kwa hiyo serikali tungeomba ituwezeshe angalau hata kutukopesha vinjini hata vya ingewezekana hata vya horsepower 5, maana vinafaa sana. Horsepower 5, 10, 15 ingefaa zaidi.
Sasa ukipewa injini sina kulazimu utumie zile za mbao ama utatengeneza itabidi uwe na maarifa mengine kwa ajili ya kuunganisha hapa?
Hapana. Nitatumia zile za mbao na hapo nitakuwa ndafunga nyuma na kamba na kuwa naenda nao ndani kilindini, navua, nikishavua namaliza nafunga tena nashuka kwenda nchi kavu.
Lakini hii pia nafikiri ukitengeneza tu mechanism nzuri huko nyuma huko unafunga mashine hapa.
Kwa hii hapa unaweza kufunga mashine ya horsepower 5 3. Zaidi ya 10 haiwezekani. Horsepower 3, 5 hata 8 unaweza kufunga, lakini kwa 10, 15 haiwezekani.
Mimi natokea kwenye Ziwa Victoria. Kule bana inasadikika kuwa huwa kuna wavuvi haramu. Kwenye Ziwa Nyasa pakoje?
Sisi huku kwa kweli Uvuvi haramu kama tunavyosema kwamba ulianza kufanyika, lakini walidhibiti mali asili. Ukikutwa na uvuvi haramu, hizi timba walikuwa wanachukua na choma. Kwa hiyo sasa hivi tunachotegemea ni dagaa na hayo wanasema mantula.
Dagaa wanapatikana kwa wingi huko.
Dagaa ni kiasi kidogo sana. Kuna kwanza huku dagaa ni za msimu. Toka mwezi wa kwanza hakuna mtu aliyepata zaidi ya debe 50 30. Ni debe 10, 5, 6 mtu amepata. Sasa hivi ndio hamna kabisa, mtu akipata debe 2 nasema huyu mwanaume.
Hivi na ile ziwa Nyasa tumepakana na mataifa kadhaa. Ni mataifa gani ambayo tuna share pamoja?
Sisi hapa tumepakana na nchi tatu, Malawi, Msumbiji na sisi wenyewe wa Tanzania.
Mnaingilianaga wavuvi labda na hawa na ambao wanatokea kwenye mataifa ya wenzetu jirani?
Wale wa Malawi wanakuja mpaka kuvua kwetu. Kuna mwaka kama sikosei mwaka 2014, 13 huko alisema nyavu za dagaa kuvulia ni milimita 10 tu. Lakini wa Malawi walikuwa wanamvulia milimita 4, 6. Tukawa tumelalamika kwa mbunge kwamba jamani sisi tunakufa njaa milimita 10. Wa Malawi walikuwa wamesogea mpaka kwetu huko kuvua na maboti. Ndio bunge kule wakakaa wakasema jamani waanze kuvua milimita 8. Ndio tunaanza sasa kuvulia milimita 8 mpaka 10. Kufuata sheria ya serikali.
Aha. Tukiwa tunamaliza maliza mazungumzo yetu, unaona muda gani kwenye shughuli yako ya uvuvi na fani hii ya kuchonga mitumbwi?
Mimi kwa uvuvi kwa ujumla sisi asili yetu unapoingia darasa la kwanza tu na miaka, kwa sababu mimi niingia na miaka 9 mwaka 1978 nilikuwa nimejua kabisa kuvua, kutega na kuvua. Lakini mpaka sasa hivi kwa kuwa nilianza nilikuwa na miaka 9 na mpaka sasa nina miaka 54, jumla ina uvuvi wa miaka 40, 45.
Na kuchonga hii mitumbwi hii fani hii kwanza nani alikufundisha?
Hii fani kwa ujumla kule wazazi, kama umeanza kazi anapoenda kuchonga mtumba na kusema mtoto wangu njoo hapa, sababu urithi asema ni utamaduni wetu. Mnakaa na kufundisha, anasema kata hapo, unakata, kata hapo, unakata hapo, umekosea, nyosha, unanyosha, hivyo hivyo. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu anaweza kawatuma akasema nenda mkachonge wenyewe. Mliyekuwa anawafundisha, mnafika kule mnachonga, mnamletea, asema mkachonge likawe lizito kusudi mimi niwe nanyosha. Mkishamletea ananyosha, asema bado kidogo. Hapo bado kidogo, hamjanyosha sawa sawa. Mara safari ya pili anawatuma tena. Mnagundua kasoro kwamba tulikosea hapa, tuanze hapa. Mkishamaliza, mkienda tena mkichonga mnaleta, sema hapo basi. Anaanza mambo ya kufanya, kuanza kulainisha. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hivi, fanya hivi, mnaanza kulainisha mtumba, sema hapo mmekosea. Mtumba wa awamu ya pili tena wa kulainisha. Hapa safi basi. Hapa umejua, kwa hiyo unajitegemea.
Na inakuchukua siku ngapi kutengeneza huu mtumbwi mpaka unakamilika?
Huu mtumbwi kama huu hapa huu hapa na ule pale tumetumia muda wa sasa hivi ni wiki 2. Kwa sababu tumetumia shoka bila mashine.
Ukitumia mashine?
Ukitumia mashine ni wiki moja mitumbi miwili kama hii hapa.
Mashine hapa inakuwa inafanya nini sasa?
Mashine inakata, ikisha kata inaanza kuchoronga kule toka mwisho hadi mwisho, inaweka mstari.
Okay.
Alafu inaweka mstari pembeni, inakuja kuweka mstari pembeni, alafu inaanza kukata kata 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 kukata kata kukata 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 kata mpaka mwisho. Akisha kata na kula na pruni hivi na kula na pruni hivi na huko nyuma na pruni na pruni.
Inakuwezeshia kazi.
Anawezeshia kata, anasema nyinyi toa basi, mnaanza kubandua humu ndani, mnatoa, mnabandua, mnatoa, mnabandua, mnatoa. Inakuwa ni rahisi zaidi.
Sasa bana, Njombe sasa hivi ukiangalia kwa mamlaka ya hali ya hewa wanadai mkoa wa Njombe bana una baridi sana kuliko mikoa yote. Nyinyi wavuvi na hali ilivyo ya baridi, na nyinyi huko wavuvi mnaenda ziwani huko, mnajilinda vipi kuepukana na hali hiyo ambayo ile angalau msipate magonjwa?
Ni kweli katika ziwa letu la Nyasa halina baridi, ila ukanda wa juu kule Njombe, Ludewa, Makete kule kuna baridi. Kwetu huku nyumbani ziwa Nyasa unaweza ukalala bila kujifunika ukiwa ndani ya nyumba.
Joto.
Joto. Ukiwa kwenye maji ndio unavaa jaketi nzito nzito zile.
Kwa kumbe baridi ni maeneo fulani tu.
Maeneo fulani ukanda wa ziwa Nyasa baridi ni kidogo sana.
Ila ni ukanda wa juu kuanzia wilaya ya Makete, Ludewa kule juu, kule Makambako, Njombe yenyewe ule kule kuna baridi, lakini huko kwenye ziwa hamna. Kwenye ziwa Nyasa ni kidogo sana.
Baba, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako mzee wangu.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana.